Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza na taarifa kuhusiana na sekta ya afya ambapo muungano wa wauguzi humu nchini sasa umeilalamikia serikali kwa kukosa kuchukulia kwa uzito mgomo wao baada ya kukosa kufika kwenye kikao hicho mapema hii leo ambacho kilikuwa kimepangwa na Wizara ya Leba kutafuta suluhu itakayositisha mgomo huo. Haya yanajiri huku katika hospitali ya kaunti ya Nakuru wagonjwa waliamua kutumia nguvu kutoroka kwa kukosa matibabu. Cecilia Wakesho na taarifa hiyo.
Hiki ni kizaazaa cha wagonjwa waliokuwa wamelazwa kwenye wadi ya hospitali kuu ya Nakuru. Hapa wakaamua kuweka machungu yao bayana kwa kumshurutisha mlinzi kuwafungulia. Ghadhabu yao ni ukosefu wa matibabu kutokana na mgomo wa uuguzi ulioanza Jumatatu wiki hii. Mwingine hata kitanda cha hospitali hangekiacha nyuma.
Na sasa hii nimemaliza siku 4 hii mguu haijaoshwa na vigozi nimevunjika mara mbili. Na hakuna nyama. Hakuna nyama, hii mguu yangu ilivunjika yote. Siku 4 bila kuoshwa. Halafu anakwambia nasi alienda na funguo, sijui huyu eti subiria. Hakuna madawa. Sasa sister, nikikatwa mguu ndio furaha yangu ama ndio furaha ya nani?
Nimeshinda hapa sijatibiwa na nilivunjika mguu mara mbili. Usaidizi hakuna. Kulipa ilipwa. Alafu huko ninafanya nini? Hakuna dawa ya uchungu, wamefungia yote.
Machungu ambayo huenda yasiishe hivi karibuni, huku matumaini ya wauguzi ya kupata suluhu kudidimia baada ya Wizara ya Leba na Baraza la Magavana kukwepa kikao kilichonuiwa kutafuta suluhu, alivyoahidi Waziri wa Leba Phyllis Kandie hapo jana.
We have been waiting patiently, but we have just been told that the CS is away, is not around here.
That matter can be concluded within an hour if they're willing. Both sides are willing to discuss.
Kulingana na mkataba huu wa makubaliano, muuguzi aliye kwenye kiwango cha ajira cha juu zaidi cha G anafaa kupata mshahara wa shilingi 874,500 kutoka shilingi 655,877, naye muuguzi wa kiwango cha kazi cha chini zaidi cha A akitarajiwa kupata mshahara wa shilingi 32,010 kutoka shilingi 17,610 baada ya nyongeza. Aidha, marupurupu ya nyumba ya muuguzi wa kiwango cha juu cha T anafaa kupata shilingi 80,000 kutoka shilingi 68,000, huku yule wa kiwango cha chini cha H akitarajiwa kupata shilingi 17,000 kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 6,750.
We feel the government is not taking the nurses seriously. They are not even taking their time that they have used to negotiate, the resources they have used to take care of the negotiators who are traveling from other counties to stay in Nairobi.
Tayari magavana wamepuuzilia mbali mgomo wa wauguzi na kuutaja kuwa kinyume cha sheria, huku akitishia kuanza.